Leo? Nikaanza kuwaza, lakini Mungu atukuzwe, wakapata taksi. Si dereva wa taksi amekuja kwa wapi? Dereva wa taksi huko? Haupo? Aliingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huyu kijana hapa, sogea mbele bana, wewe umeshakuwa safi. Alipokuja asije kuondoka hapa, huyu ni mwimbaji. Wakati alikutana mtumishi wa Mungu pasta, muujiza ukatembea. Wakati muujiza umetembea, alikuwa anaona jicho. Sasa hilo jicho ndio liliwatafuta hawa wazee na waona hapa. Wakati mwanaye mzee anamuona huyu jamaa ni rafiki yake, huyu umetumia dawa gani, mbona umebadilika? Anamwambia wewe, ipo madhabahu ya kiboko, iko wapi? Iko huku. Jamani, samahani jamani, pasta samahani. Naongea jamani, mbona nasikia furaha moyoni. Akanipigia simu mzee, pokea simu yangu sikiliza sasa. Kuna mwingine hapa kupitia ushuhuda wangu anasema mzee wake anaumwa na kaka yake anaumwa. Ninakupa namba yake. Nikasema naam, nipe namba. Na mimi nikafanya moja kwa moja, nikajitambulisha kwa mama yangu hapo. Kwa hiyo mkiona huyo kijana amekuwa sababu ya hao wazee kufika hapa leo, ndio maana nikaamua kutoka mpaka kule nyumbani kwao nikapaone na Mungu akanisaidia. Nikamwambia sasa inatosha, kesho usafiri upo, italeta gari mpaka kanisani. Ndio maana mnaona hapa huyu mzee yuko hapa amekuja kupata muujiza wake leo hii. Na mimi nawaambia kwamba wazee wangu, hii madhabahu ina majibu. Tukiwa na mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa kuifanya kazi ya Mungu, nguvu ipo na uponyaji upo. Sasa labda nimpe mama azungumze machache, halafu atawapa wageni wengine. Mama, karibu.
Sasa